Imepandwa katika msitu wa Lariak, kaunti ya Laikipia, katika zoezi la kuadhimisha siku ya kimataifa ya misitu. Waziri wa Mazingira Soipan Tuya ameongoza zoezi la upanzi wa miti katika msitu huo unaoharibiwa katika harakati za kuuhifadhi. Mwanahabari wetu Vera Moraa anaazamia taarifa hiyo ya upanzi wa miti siku ya misitu kuafikia azimio la Rais William Ruto la kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032.
Kwenye kampeni ya kitaifa ya upanzi wa miti chini ya mpango wa rais wa urejeshaji wa misitu ambao unalenga kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032, bajeti ya msitu ya mwaka 2022 na mwaka 2023 bilioni 10 zilitengwa. Kati ya mwaka 2023 na mwaka 2024 serikali ilitenga bilioni 14, ila kufikia azimio la rais angalau bilioni 60 zinahitajika kila mwaka ili kufikia asilimia 30 ya miti nchini. Novemba tarehe 13 mwaka 2023, Kenya ilisherehekea likizo maalum ya umma kwa mpango wa kitaifa wa upanzi wa miti, zaidi ya milioni 140 zikitumika kwenye kampeni hiyo, miche 150,000 ikipandwa eneo la Kiu Wetlands na miche milioni 100 kupandwa kote nchini, ambapo kaunti zote 47 zilipokea fedha. Hata hivyo, Wakenya walitilia shaka matumizi ya fedha hizo, hasa mbinu za uchukuzi walizotumia baadhi ya magavana kusafirisha miche.
When we go to grow trees with helicopters, when we make very big events around tree growing, people kind of deject or detest that process and imagine that it must be very complicated. There needs to be good and practical innovation around agroforestry.
Waziri wa Mazingira, Mabadiliko ya Tabia Nchi na Misitu Soipan Tuya alikiri kuwa wanatilia mkazo mpango wa upanzi wa miti bilioni 15 unaolenga kufikia asilimia 30 ya miti nchini Kenya ifikapo mwaka 2032.
And I want to assure you that we will not tolerate forest illegalities. We will not tolerate any criminal acts by our KFS officers, and also encourage our communities to cooperate and work cordially with the Kenya Forest officers.
Hata hivyo, baadhi ya mashirika ya kijamii yalikuwa yametoa dosari mradi huu wa rais hata kabla ya zoezi hili kuanza. Katika siku hii ya kimataifa ya misitu duniani, kaunti na mashirika mbalimbali yamejitokeza kupanda miti kuadhimisha siku hii. Vera Moraa, KTN News.
Kufikia hapo mtazamaji, napata fursa ya kuingia madukani, ila nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo hivi punde na kusihi usalie ulipo.